Taarifa ya mradi wa ujenzi zahanati ya kijiji cha Itunya. Mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Itunya unaotekelezwa na fedha za mapato ya ndani kutoka katika halmashauri ya wilaya Tanganyika, ambapo kwa awamu ya kwanza tulipokea jumla ya fedha kiasi cha shilingi milioni 50 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mradi. Fedha iliyotumika mpaka sasa ni shilingi milioni 39,217,500. Kwa mchanganuo kama ifuatavyo: ununuzi wa vifaa vya ujenzi milioni 35,427,500, malipo ya fundi milioni 3,790,000. Fedha ambayo imebaki katika akaunti ni shilingi milioni 10,682,500. Pia kijiji kupitia kukodisha mbuga shilingi milioni 2 zilitumika kubebelea mawe kwa ajili ya ujenzi wa msingi. Fedha iliyotumika imenunulia vifaa vya kujengea mpaka hatua ya boma kasoro tofali.
Mimi niwashukuru sana ofisi yako wewe mwenyekiti na ofisi ya mkurugenzi, lakini pia namshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kuwahudumia wananchi wake, lakini pia na mama yetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa. Tunawapongeza wananchi kwa sababu wana kazi nyingi ambazo wanajitolea hapo. Ombi kwako mwenyekiti na mkurugenzi, zahanati hiyo hapo kama alivyosema mwenyekiti wa kamati hiyo, ukienda kuona imechanika na kulikuwa na mapendekezo ya kuifunga ili isilete ajali muda wote. Niombe sana hii kazi iende haraka. Injinia Salumu yuko wapi? Tusaidieni jamani. Yaani wananchi.
Mimi niendelee kuwaomba, endeleeni kushirikiana na kamati kwa kujitolea kama mlivyoanza, na sisi tumekuja tumeona kwa macho kama wakina Sadiki. Sasa kazi yangu mimi na madiwani wote na wataalamu ni kwenda kuhakikisha tunasukuma huu mradi kama tulivyokuwa tumekubaliana uje kutekelezwa kwa wakati na uje utatue changamoto ya huduma ya afya kwenye eneo la Itunya. Itunya tunaifahamu, lakini kuna kipindi pia tulikuwa tunarudia njiani kwa sababu ya changamoto ya barabara kipindi cha nyuma. Sasa hebu fikiria kama kipindi cha nyuma tulikuwa tunarudi kufika huku kwa ajili ya kuja kuwaona wananchi. Maana yake kama kukiwa hakuna huduma ya muhimu kama ya afya, tafasiri yake ni kwamba mwananchi akipata shida huku ambayo atakiwa apate huduma ya afya hapa hatapata, asingepata. Kwa hiyo lengo la kuleta fedha huku ni kuja kutatua changamoto ya huduma ya afya. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba na kuwapongeza wananchi wote kwa hatua mliofikia. Niendelee tu kuhakikishia kwamba sisi kama halmashauri ya Tanganyika kupitia baraza la madiwani, tukiwa na diwani wenu ambaye ni makamu mwenyekiti, yeye ndio aliyesukuma kwamba tunaomba tutenge fedha kwenye bajeti ya mapato ya ndani tuanze ujenzi wa zahanati kwenye kijiji changu cha Itunya.